Awali yote kwa majina naitwa Justus Twina Chaluzi, kwa majina maarufu naitwa MZEE wa Hisia. Leo tarehe 17 mwezi wa 8 nilikuwa tuna zoezi la kuenda kufuata fomu ya kugombea nafasi ya kiti cha udiwani kata Nyasaka. Maana diwani ni mwakilishi wa wananchi, na mimi kilichonisukuma baada ya kuona kuna changamoto kwenye kata yangu takriban mihula miwili tangu imekuwa kata mpya. Tangu imekuwa kata mpya ni mihula miwili sasa, na viongozi waliopita tayari wamekuwa kuna changamoto ambazo zinaendelea. Nimeona vema niwiwe kutokana, kinachoniumiza zaidi ni namna ambavyo vijana wanapata changamoto na wamekosa mwakilishi wao kwenye kata hii kwa muda mrefu, na miundombinu pia miaka nenda rudi imekuwa si rafiki kwa wananchi wetu au wakazi wa kata Nyasaka, na masoko pia kwa ujumla yamenuia kwamba nitengeneze mazingira rafiki kama nitapata ridhaa ya kwenda kuwa diwani kwenye kata hii, nihakikishe naenda kuyatatulia na kuwatafutia uvumbuzi. Awali ya yote, vitu nitakavyoenda kufanyia kazi, moja ni kuhakikisha kina mama na vijana wanaenda kuwezeshwa kupata mikopo ya 10% ya halmashauri, ambacho nitakipigania kama nafasi kwa ngazi ya nafasi ya udiwani na vile vile kama kijana, kwa sababu moja, vijana hao na kina mama wana changamoto nyingi ya kukosa mitaji, na mfumo wa maisha sasa hivi ulivyo, vijana wanatakiwa wanyanyuliwe kwa kupitia mitaji au mikopo ya halmashauri. Mbili ni kutengeneza mazingira wezeshi kutokana na kata yetu kuwa kata ya kimkakati na ni kata ambayo inaongoza kwa ukusanyaji wa mapato, imekosa miundombinu mizuri kwenye upande wa masoko, barabara, vile vile hata kwenye upande wa elimu, vijana au watoto wetu pia wamepata changamoto nyingi sana namna ya kuweza kufikisha au kupata huduma za kielimu katika shule za msingi. Na kitu kingine ni kutokana na mazingira tulionayo kwamba tuna changamoto kubwa ya ulinzi na usalama. Tuna 85% ya vijana ambao wana ajira leo wanaingia kwenye makundi ya uhalifu kwa sababu ya kukosa kile ambacho wanaweza kujishikiza kupata chochote kitu. Lakini kwa imani yangu mimi nitakapopata nafasi kwa kiongozi au mwakilishi, kwa maana nitaenda kuwakusanisha wadau kwenye kata yangu kwa ajili ya kuwasapoti vijana wa kata yetu, kuwatengenezea mazingira wawezesha kuwapatia mikopo au kuwatangazia mazingira kuwapatia mitaji na kuwabunia miradi ambayo itakuwa ni mazingira rafiki wao kila siku kukidhi mahitaji ya shughuli zao. Yangu kwa sababu vyombo vinavyohusika na masuala ya rushwa visimamie na vizingatie taratibu ya nafasi ya kazi wanazozifanya. Ni kweli kama hazitazingatia na kusimamia misingi ya kukabiliana na watu kama hawa, hatutaenda kupata viongozi sahihi watakaoweza kuwakilisha sehemu wanazoziomba. Imani yangu vyombo vinavyopambana na rushwa TAKUKURU viko kazini na vifanye kazi ipasavyo kuhakikisha tunaenda kutengeneza mazingira rafiki ya kupata kiongozi mzuri asiyetokana na mfumo wa rushwa, ili tuweze kusukuma gurudumu la maendeleo kwenye kata au nafasi tunazoziomba. Wizi upo tu, utaendelea kuwepo kwa sababu tukiangalia tume ya uchaguzi, anayemchagua mkurugenzi wa tume ya uchaguzi ni Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais anatokana na Chama cha Mapinduzi, na Mheshimiwa Rais anapomteua mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, na hivyo vile anaenda kuteua wasimamizi wa tume ya uchaguzi, na wao vile vile asilimia kubwa wote ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Kuliko kutokushiriki uchaguzi, tunaingia hivyo kwa sababu tunahakikisha wananchi wanaenda kupiga kura kwa wingi zaidi, na ili tuweze kukabiliana na uwizi wa kura, ni namna tu Mungu tu atawatangulia katika misingi ambayo wao viongozi au wasimamizi wa tume ya uchaguzi watakapoguswa. Lakini imani yangu na rai yangu kubwa sana, kutokana na mfumo ambao tunaenda nao, wananchi wamechoka na mfumo huu wa tume ya uchaguzi. Na mimi imani yangu na ombi langu kwa wananchi wengi kwenda kupiga kura za kushinda, hata anapoenda kuiba kura isiwe rahisi zaidi kujipanga. Nimejipanga kuhakikisha kwamba nalinda kura zangu. Nalinda vipi kura zangu? Kwa maana ni kutengeneza mazingira rafiki ya kuwa na mawakala wenye IQ kubwa ya usimamizi wa uchaguzi kwenye upande wa nafasi ya kura zangu kama mawakala wangu. Nimejipanga ipasavyo na nitahakikisha kwamba nitakuwa sambamba kuhakikisha nasimamia kura zangu zisiweze kuibiwa kwa kupitia mawakala wangu ambao nawaamini mimi. Kwenye upande wa Luhaga Mpina kupitishwa na chama kama mgombea, mimi naona ni moja ya ni hatua nzuri zaidi kwenye chama chetu, kwa sababu tathmini ya wananchi wengi wanataka kiongozi anaweza kuzungumzia changamoto za wananchi, kiongozi mwenye msimamo wa kuweza kusema jambo lolote la msingi kwa manufaa ya wananchi zaidi. Mimi na imani kwenye chama changu, mimi nabariki kwa asilimia kubwa, kwa sababu tumeenda kupata kiongozi mzuri wa kupeperusha bendera ndani ya chama cha ACT Wazalendo kwa kupitia nafasi ya ngazi ya urais.
Na Luhaga Mpina ni rais namuona mbele katika taswira ya urais kwa sababu ni mtu msema kweli na mtu ambaye ateteleki na ni mtu ambaye amejitengenezea misingi rafiki ya kutokuwa mwongo katika jamii yake. Ni namna ujasiri alionao. Ni mtu mmoja amejitathmini, ni mtu ambaye anajisimamia katika misingi anayoiamini kwake ni ya kweli. Ndicho kitu kilichonivutia kwa Luhaga Mpina. Na vile vile kufunua yale ambayo yamefunikwa na kuweka wazi, kila jamii iweze kujua tunaenda vipi na nchi yetu inaendeshwa kwa namna gani. Ndicho kinachonivutia zaidi kwa kupitia kwa Luhaga Mpina. Rai yangu kwa wanachama na wananchi wa kata Nyasaka, mimi ombi langu kubwa kwenda kwenye uchaguzi mkuu, wakashiriki uchaguzi kupiga kura, kwa sababu hata wasipopiga kura tutawapa nafasi hawa wataendelea kuendelea kutuongoza kwa utaratibu ambao si mzuri na rafiki kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mimi imani yangu na rai yangu kwao, wakashiriki uchaguzi katika kwenda kuchagua mtu sahihi na sio kuchagua chama, ili mradi tuweze kusukuma gurudumu na kutengeneza viongozi wazuri wa kutuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mbali na hilo, kujapokuwa wenzetu upande wa upinzani wanalilia reform, ni sahihi, tuking'ang'ania kwamba tu pasipo reform hatuwezi kushiriki uchaguzi, bado tutawapa kipaumbele wapinzani au wenzetu hawa kuendelea kujinufaisha na nchi hii na rasilimali ambazo tungenufaika watu wote wa nchi hii ya Tanzania. Kwa rai yangu, washiriki uchaguzi, wakapiga kura kwa wingi, kuhakikisha wanachagua mtu sahihi na imani, hata kama wataiba kura si zile ambazo walitegemea kuiba, wataiba, lakini kura bado vile vile zitaendelea kutosha na imani watachagua, watatangaza mtu sahihi.
Kwa majina anaitwa Ali Hassan Abdallah, ni mwenyekiti wa Ngome Vijana mkoa wa Mwanza kupitia chama cha ACT Wazalendo. Vile vile ni mtiania wa udiwani wa kata ya Buzuruga. Ni kweli tumeingia katika mfumo wa uchaguzi. Chama chetu kinahitaji mabadiliko. Kama kiongozi wa vijana, ningependa vijana tusifanye makosa kwa sababu fursa yetu ndio hii. Tusije tukaichezea, tuna muda mrefu wa miaka 5 mbele. Tutakapofanya makosa muda huu, hakika chama chetu tunaweza tukapata matatizo makubwa. Ninachowasihi vijana wenzangu, tufanye mabadiliko ya kweli. Tufanye mabadiliko ya kweli. Vijana wengi tunaona tunazurura, hamna ajira, hakuna mfumo mzuri wa elimu, matibabu. Kwa hiyo tunapaswa tufanye mabadiliko ili tuondokane na utumwa huu tulionao. Niwasihi vijana wenzangu, tunaelekea kwenye uchaguzi. Uchaguzi huu tusifanye makosa, tuchague viongozi ambao kwamba watatuvusha hapa tulipo na kutupeleka mbele. Na bila shaka kuna vijana wengi wamejitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Ni fursa kabisa ya vijana wenzetu kutuunga mkono, kuweza kushikamana pamoja, kwa sababu tunajua changamoto tunazopitia vijana wa Tanzania kwenye swala hasa hususan swala la ajira. Ndugu mtangazaji, kwa upande wetu wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Mwanza tumejipanga vizuri kuelekea kwenye uchaguzi huu wa ubunge, madiwani pamoja na urais. Ninachowasihi wananchi waweze kutuchagua tuweze kulipeleka mbele gurudumu letu la maendeleo. Sera ya chama chetu ni kwamba ni taifa la wote kwa maslahi ya wote. ACT Wazalendo imejipanga vya kutosha kuhakikisha inafanya mageuzi, inaleta wa viongozi ambao kwamba watasimamia vizuri rasilimali za nchi na kuondoa ubadhirifu wa kila aina, kwa sababu asilimia 90 kabisa ya chama cha ACT Wazalendo kimejengwa na vijana. Na vijana kama unavyojua ndio taifa la kesho na ndio wapambanaji. Kwa hiyo kiupande wa ACT Wazalendo sisi tumejipanga vya kutosha. Na sera ya chama chetu ni kwamba ikifika Oktoba tunapiga kura, tunalinda kura, tunahakikisha kwamba kura ya mwananchi haipotei. Wewe mwananchi, kazi yako ni kutuchagua tu. Sisi viongozi wa ACT Wazalendo tutailinda kura yako kwa gharama yoyote, ili tuone kwamba mafanikio yetu yakoje. Kuhusu swala la rushwa, ACT Wazalendo hilo upande wetu sisi halipo, kwa sababu ni chama cha kujitolea. Tumejipanga vya kutosha, hatutomshawishi raia yoyote kwa kumrubuni na chochote ili atuchague. Hapana, sisi tunakwenda pale kumuomba kura kwa ajili ya kumtumikia. Vile vile kuna msemo kwamba sisi hatuhitaji uongozi, sisi tunaomba uongozi. Mtu anapohitaji uongozi ina maana kwamba anaununua uongozi, ukisha kumkabidhi anapotea. Ila chama cha ACT Wazalendo kupitia viongozi wake, sisi tunaomba uongozi kwa maana kwamba tunataka kuwatumikia wananchi wetu.
Kwa majina anaitwa Cesar Alfred, ni mwenyekiti wa kata chama cha ACT Wazalendo. Mimi nitoe rai kwa wale ambao ni wapenzi wa chama chetu na wapiga kura wetu Na wengine hata wale wasiokuwa wapiga kura wetu. Sasa tunakwenda kuchagua kiongozi. Ni muda mwingi sana tumekaa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi almost kama miaka 15 toka tuingia kwenye kata hii. Lakini wenyewe wameshuhudia, hao ndio wapiga kura, hao ndio wenye kata. Wameshuhudia njia tulizopita. Wameshuhudia barabara huko milimani hazipitiki. Kwa mila yangu kwao, chonde chonde, wajitoe na wajitokeze. Na hiki tunachokipambania, tunaenda kupambana kama vijana. Na tuondokane na ile syndicate ya chama tawala. Kimejua chama tawala kimeshafundisha watu maisha ambayo sio ya kwao. Sisi tunaenda kujitoa kwa ajili ya kutafuta kiongozi. Tukishamchagua kiongozi, tunaenda tukamdai maendeleo. Inaelekeza nasema ni mita 100 wakati mwingine mpaka mita 200 kutoka kituo cha piga kura. Lakini ujue mlinzi wa kwanza ni wakala wetu sisi. Wakala ndio mlinzi wetu wa kwanza wa kura zetu ndani ya kituo. Baada ya hapo sisi tutazibeba zile kura, tutazileta kwenye kituo jumuishi kwa ajili ya kutangaza matokeo. Tuna historia huko nyuma Chadema tuliona mwaka 2010. Mliona watu walipigania kura na viongozi wao wakatangazwa. Kwa hiyo na sisi tuna mbinu zetu namna ya kulinda kura zetu. Sisi tuombe watu watupigie kura. Hatuna wasiwasi na hilo. Kwa sababu wanaotupigia kura ndio hao hao watakuwa tupigia kura. Kwa hiyo sisi hatuna shida kabisa.